Inakuwaje mpenzi mtazamaji wa UdakuZone TV? Ann Waiguru pindi tu baada ya kuanza safari yake ya kurejea huku nchini Kenya kutoka Amerika ameweza kuandika ujumbe ambao umeweza kuwapata wengi kwa mshangao. We will not stand it, Ann Waiguru throws abroad to Deputy President Rigathi Gachagua. Following the Limuru 3 meeting, there have been disagreements among the leaders of the Mount Kenya region. Words have been flying between many regarding the division of the Mount Kenya region. Mpenzi mtazamaji, kabla ni kujulisha zaidi na kuomba uchukue hii nafasi na fursa kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like hii video na pia weka alama ya notifications ikiwa on. Asante na karibu. While we respect the office of the deputy president and indeed any other office of leadership, a progressive democracy does not allow us as occupiers of public leadership offices to personalize them to the extent that it becomes a taboo for anyone else to nurture and express ambition to occupy them. Kirinyaga County Governor Ann Waiguru stated on her X account, rather as appropriators we have a trust. Na ukitazama, let's acknowledge that everyone has the right to strive for high office, especially our ladies and young people. Let's guide them in socio-economic and political leadership by holding their hands. Everyone has the right to dream and pursue their goals, just as those in positions of leadership did. With the help of millions of young people and women, instead of animosity, they too deserve support. Hii imetokea ikiwa kwamba ni encrypt, yani ni message ambayo imefichwa ambayo imekuwa directed kwake Rigathi Gachagua kwamba amefanya ofisi ya deputy president ama kile cheo kikae ni kana kwamba yeye pekee ndo anafaa kuwa pale, na ni jambo ambalo Ann Waiguru anaelezea kwamba Gachagua hadi inaonekana kwamba kuna mtu mwingine ama kuna watu wengine ambao pia wanaweza wakafanya kazi bora kumshinda, na hafai kusema kwamba ile nafasi ni nafasi yake ama yeye ndo ajiite sijui kingpin wa nani, mambo kama yale. Tasubiria tuone mambo yatakavyoendelea, nitakuletea taarifa zaidi. Subscribe.